Few minutes kafika, kwa sababu mguu wa kwanza Morogoro, wa pili Singida, wa tatu Tabora, wa nne Mwanza. Kakemua hatua nne tu. Safari ni ya maajabu, shaka yako iko wapi? Na ndio maana Mungu alifungua na neno gani? Subhana, kuonyesha ni maajabu. Akili ya kibinadamu haihusiki kwenye safari hii. Mara nyingi tunasema kulingana na mvutano wa zile volkano katika mlima Kilimanjaro, mtoto wa miaka 3, 4, 5 akikwambia nimepanda mlima Kilimanjaro, shtuka. Wewe unaweza kupanda Kilimanjaro, lakini akikwambia nilibebwa na baba, usishtuke. Na Mtume Muhammad hakusema kwamba yeye alikwenda kule, hakusema hivyo, kasema nimepelekwa usiria bia laila, nilipelekwa kwa kasi mimi sehemu katika usiku.
Sallallahu alayhi wasallam
Kwa hiyo Mtume hakwenda, kafanyaje? Tatizo lako liko wapi? Kwani kaenda yeye? Watakiwa kuuliza aliyempeleka ni nani? Nikuongeze mfano. Mwanijua na ndo mshaniona Muharram, kazi yangu mie juzu kala dhalla, alafu ninakwambia nimenunua gari Hama, lazima utashangaa Muharram Mziwanda kanunua Hama milioni 400 sijui anaitolea wapi? Lakini nikisema nimenunuliwa na Baharesa, wewe unachoshangaa nini? Baharesa hawezi kununua. Mtume hakwenda, kapelekwa na Allah. Allah hawezi. Wa huwa ala kulli shay'in. Lakini tatu, yani nitakapochoka ndo hapo hapo. Mwalimu Hassan, upo eh? Utaniombea radhi kwa wazee, nitakapochoka ndo hapo hapo, na ninakaribia kuchoka. Mwalimu Juma akasema katika ile safari yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sehemu nne. Kila alipofika katika sehemu nne hizo aliambiwa teremka uswali mahala hapa. Sehemu ya kwanza ilikuwa Taiba, jina la zamani Taiba, likafata jina gani? Yathriba, likafata jina gani? Madinatul Munawwara. Aliambiwa hapa uliposwali panaitwa Taiba wa ilaihal muhajara. Kwa hiyo swali hapa tabarukan, upate baraka kabla hujafika hapa ndiko utakapokuja kuhamia. Kumbe Mwenyezi Mungu aliijua ile safari mwenyewe kabla bado, na ndiyo kwenye umungu hapo, halijatokea ushajua. Alima ma kana wama yakunu wama sayakunu wama lam yakun wama law kana kaifa yakunu. Mungu ndiyo Mungu, anajua kilichokuwepo na kinachokuwepo sasa na kitakachokuwepo, bali Mungu anajua mpaka kisichokuwepo, kama kingekuwepo kingekuwaje? Anajua. Sehemu ya pili aliambiwa sali mahala ambako Nabii Musa alipofukuzwa na Farao alipumzika, inda shajarati Musa. Sehemu ya tatu aliambiwa wapi? Turi Sina, mahala ambako Allah alizungumza na nani? Live na Nabii Musa. Na sehemu ya nne aliambiwa ateremke asali ni nini? Wenye katika Bible ukisoma Baitulehemu, pale na Mama Mariamu alipomzaa Nabii Isa. Maeneo manne baraka, anaambiwa apate baraka maeneo muhimu. Leo mwambiwa na watu waliosoma kidogo hakuna kitu baraka. Subhanal Maliki al-Quddus. Mungu atufungue tufahamu vizuri hii elimu. Na waambiaga watu mabwana, na hapa nasisitiza kusoma sio dili, sio jambo la maana. Narudia mara ya pili, kusoma si jambo la maana. Naongezea tatu upate kuwa witri. Kusoma si jambo la maana, wala msione tabu kusoma. Kusoma si jambo la maana. Jambo la maana kuelewa ulichosoma.
Kusoma si jambo la maana. Cha maana ni nini? Kuelewa ulichosoma. Huwa ninawaambia Anas ibn Malik al-Ansari, yeye katika vitu alivyovipata kutoka kwa Mtume kabla hajafa, alipata bakti ya kuchukua bakora ya Mtume. Anas amefariki akiwa na umri wa miaka 107. Kwa Mtume hakupata chochote, kapata nini? Bakora. Kama huwezi kusema bakora, sema fimbo. Baraka, mwaambia watu hakuna baraka. Anas anasema alipoumwa ugonjwa wake ambao alihisi sitapona, aliwaambia hii bakora yangu niliyoipata kutoka katika mikono twahara, niwekeeni ubavu wa kulia ninakolalia, mubane na sanda. Bakora sijiti, anaondoka nalo la nini? Nawaambia watu hakuna baraka. Tusome vizuri. Mnawaambia watu hakuna baraka. Mtume watoto waliokuwa wakizaliwa alikuwa anapelekewa tende, anazitafuna, anatoa kinywani mwake, anatia katika kinywa cha mtoto, mate ya Mtume. Hakuna baraka. Ile mimate ya nini? Maana sio yako, ungekuwa watu ungesema una mibudu. Mate nini? Amwaambia watu yako mengi, tungesema baraka ipo, msidanganyane, someni vizuri tu. Na kwenye elimu watu hawagombani wala hawatukanani wala hawadhalilishani. Kwenye elimu watu wanazungumza tu taratibu. Na elimu inapokuwa elimu haihitaji nguvu, elimu yenyewe inajieleza. Ukiona mtu anatumia maguvu, jua hapa hakuna elimu hapa. Nguvu zinatakiwa uwanja wa Taifa kuzuia watu wasiingie bure. Kwenye elimu hakuhitajiki nguvu. Unataka kuwalazimisha watu kwa kutumia maguvu, kwa kutumia akili yako. Elimu mabwana haitumiki nguvu. Nisiseme mengine nikaharibu, tunarudi online. Katika vitu alivyoviona Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwalimu Juma alisema alikutana, manake huku sijui huku kwenu kwetu sisi Tandika, Azimio, kuna kwenda Temeke huko mpaka Tandale kuna wasela wa kibinadamu, wahuni. Basi pia mpaka majini wapo wasela. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na msela wa kijini, anamtafuta Mtume bishu'latin min nari. Ifritu, ukisikia ifritu min aljinni, maana yake sela la kijini, hilo sela huni ni kasit. Wa anna minna salihuna wa minna alqasituna faman aslama faulaika taharrau rashada. Majini wanajieleza walipotoka kusikiliza muhadhara wa Bwana Mtume, wanasema katika sisi majini kuna majini wema waungwana na kuna wasela pia. Hawa hawaelewi. Wewe hujakula nyama hata siku moja, huyo akija anakulazimisha nataka mbuzi, msela huyo. Atakutikisa, atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi, pengine atakuja usingizini, atakutishia umekufa, msela huyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na huyu msela. Hadithi yasema kullama altafata raahu, kila mtume alipokuwa akigeuka alikuwa anamuona, akigeuka hapa yupo hapa, akigeuka hapa yupo hapa, akigeuka huku yupo hapa. Kahamanika. Jibrilu amwambia Mtume, ala uallimuka kalimatin taquluhunna idha qultahunna tafiat shu'latu wa kharra life. Waonaje Muhammad, nikufundishe dua? Ndio tunawaambia mabwana, kila hatua dua. Nikufundishe dua. Hii dua ukiisoma, huyu atakula mwereka na kaa lake la moto litazimika. Mtume alitamani kuijua hiyo dua, akaambiwa sema hivi: a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barru wala fajir min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahari wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Wewe umehifadhi unayo?
Kila kukicha wakikupeleka Mkamba kwenda kulima, kesho unapelekwa Ikwilili, kesho kutwa unapelekwa Kisemvule, mara unapelekwa Mang'ula. Kila siku unalimishwa, huna dua hata moja. Alafu mashehe hamtaki kuwathamini, kaeni nao wakupeni vitu hivi. Anakuaga mtu shehe alafu hata dua huna. Shehe gani? Si ukawe mpiga debe huko. Shehe lazima uwe na dua, japo mawili uwe nayo, japo madua mawili, hata moja kabisa haiwezekani. Siwasemi vibaya na kutieni midadi. Lazima mkae na watu. Maswahaba walikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawafundisha sio dua tu, mpaka asraru suwar, Surati al-Fatiha msomee mgonjwa, fanya hivi, Surati al-Baqara fanya hivi. Walifundishwa masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipande hiki kuna kitu tusome, mitihani haikwepeki. Na Mtume anasema pia, nianze kwa ninyi walimu, Mtume asema ashaddu nasi balaan al-anbiya, katika binadamu wanaongoza kutikiswa, kupewa misukosuko ni mitume. Mitume ndo wanaongoza kwa mitihani. Sasa Mtume anasemaje? Al-ulamau warathatul anbiya, wasomi ndio warithi wa mitume. Maana yake ukitaka kuwa shehe tujue umekaa kiti cha mtume, mitihani inazidi, lazima utaandama. Shehe kaiba hela msikitini, usishangae eh? Kanzu ile mchango wa juzi, usishangae eh? Sasa ole wako ununue gari, gari bali pikipiki tu utajadiliwa kwa kazi gani kanunua pikipiki. Yaani watu watakaomuoneshe kavaa kanzu utafikiri kakalia futari ya maharage, nyaku nyaku maharage. Haiwezekani. Kwa sababu alalimu mir'atul mujtama, msomi ndiyo kioo cha jamii. Tunapozungumzia umardadi wa kuonyesha umardadi, atakiwa awe nani? Yule shehe imamu, yeye anatakiwa awe mardadi. Na kama wapo wenye pesa, maimamu wenu wapeni kanzu nzuri, wanunulieni. Usimpeleke tandika kanzu Bukujero. Mimi sivai. Shehe anavaa kama hivyo kwa sababu tunaenda na wakati. Watilka alayamu nudawiluha, lazima twende na kasi ya ulimwengu. Na Mungu akakataza, wala tayammamu alkhabitha bitayibi minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidhu fihi.
Tayib.
Msichanganye changanye hovyo mnapotoa sadaka vibaya na vizuri. Mnawapa wenzenu vitu ambavyo hata ukipewa wewe ukubali kupokea. Isipokuwa ukipokea shingo upande, sema ndio ananipa na nani, nionaje huyu? Sasa kitu kama hicho unampaje mwenzio? Tuache, tunarudi pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekezwa dua. Na hawa mnaowaona wazee hawa toka huko walipokaa na mashehe zao, hata kama hawana ilmu kubwa, lakini walipewa dua na mashehe zao waliokutana huko. Wewe unakuja leo unawaambia bidaa wasisome dua, haya waelekeze cha kusoma. Manake mtoto ukimwona kashika kiwembe usimwambie nipa, atalia mpaka kesho kutwa. Mpe mti, mwambie nipe kiwembe, atapokea mti na atachukua kiwembe. Sasa mnawanyang'anya hizi dua wasifanye, wasome nini? Zinatumika nguvu katika kusomesha jamii, na jamii na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumia nguvu. Lakini katika safari ya Mtume aliwakuta watu yazrauna fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin, wanalima siku moja, siku hiyo hiyo wanavuna na mavuno hayaishi shambani. Alipouliza aliambiwa huu ni mfano wa watu watapatikana katika umma wako, watakuwa wengi wa kutoa sadaka. Katika jumla ya vitu vinavyotuyumbisha Waislamu hatutoi, sio maamuma wala maimamu, sio mashehe wala maustazi. Hasa nyinyi maustazi, nyinyi mikono yenu ya kupokea, kutoa mjuaji. Baraka Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anaonyeshwa hili baraka ipo kwenye kutoa. Hata ukawa na kidogo, basi toa kidogo chako. Liyunfiq dhu sa'atin wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq. Mwenye kipato kikubwa atoe kikubwa kulingana na kipato chake, na yule ambaye imefanywa finyu riziki yake atoe kulingana na kile alichojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. 1000 yako kwa hali yako duni ina thamani kubwa sana kuliko ni tajiri akitoa 1000 haina maana. Kwa Kwa hiyo kipande kile kinatufundisha kutoa. Tujifundishe ukarimu. Mababa, mababu, wajomba, na kama kuna akina mama, watoto wazoee kwa mzazi wao, kwa wazazi wao, wanaona kabisa baba yetu tabia yake ni kutoa. Wasome hilo. Innal irqa dasas, kwa lugha za Kizaramo kwamba maji hufuata mkondo. Ndio hadithi hiyo tafsiri yake, si ndio kanuni katika sheria? Inna dilalata siyaqi ala maana aqwa min dilalati lafdhi ala maana. Ukitaka kufasiri mahala pengine neno kwa neno utaharibu, mahala pengine hiyo fasiri kilichokusudiwa tu. Tunaendelea mbele. Naambiaga watu hata ile la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, aya ile tafsiri yake mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ukitaka kwenda neno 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 neno, vichwa vyetu havielewi. Sasa Mtume